Tangu tuanze mwezi wa tano, leo ni siku ya 9 na bahati nzuri imeangukia siku ya Jumanne mwaka 2017. Hapa panaitwa Clouds Habari. Mimi ni Harris Kapiga katika Habari Tanzania, habari za Tanzania na nje ya Tanzania, lakini na habari za biashara ambazo zinapatikana Tanzania na nje ya Tanzania. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni Habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametoa magari mapya matatu ya kubeba wagonjwa kwa wabunge watatu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuwasaidia wananchi wa maeneo yao ya ubunge. Taarifa ya Ikulu hii hapa inasomwa kwako na Mahija Zayumba.
Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi amekabidhi magari hayo aina ya Land Cruiser Hardtop kwa niaba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam kwa mbunge wa Nkasi Kaskazini mkoa wa Rukwa Ali Kessy, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora Munde Tambwe na mbunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga Lucy Mayenga. Akizungumza baada ya makabidhiano hayo, Balozi Kijazi amesema Rais Magufuli ametoa magari hayo baada ya kuguswa na kilio cha muda mrefu cha wabunge hao waliokuwa wakiomba wananchi wao wapatiwe magari ya wagonjwa.
Mheshimiwa Rais ameamua kuwakabidhi ninyi haya magari, na huduma kama hii ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Kwa hiyo sisi kama serikali kila tunapopata uwezo basi tunasaidia pale tunapoweza kufikia kwa wakati ule.
Kwa upande wao wabunge Ali Kessy, Munde Tambwe na Lucy Mayenga wamemshukuru Rais Magufuli kwa kuitikia kilio chao cha kuwasaidia wananchi magari ya kubebea wagonjwa.
Kusema kweli nashukuru sana. Hii imekuwa kama nyota ya jaha kwa wanankansi. Naomba Rais asichoke kutusaidia sisi wa pembezoni. Naomba sana apokee salamu zangu hizi na kilio cha wanankansi hiki. Natoa shukrani za dhati kabisa kwa niaba yao.
Namshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutukumbuka, lakini Mungu ampe afya, aendelee kuwafanyia kazi Watanzania wote kama leo hii alivyotukumbuka wanawake wa Tabora na wananchi wote wa Tabora kutupa gari la wagonjwa.
Ninamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais, anaendelea kutekeleza yale ambayo anayaamini na anaendelea kuonesha upendo wake mkubwa sana kwa wananchi wetu kwa vitendo.